Lile la mwanzo ambalo nilizungumza akasema nitalisema, nalisema tena.
Kasim mimi namfahamu mara mbili. Namfahamu wakati yuko Shamsia, na ni mmoja katika watu waliopita darasani kwangu nikamsomesha kama atakubali, lakini maana bidi nimbembeleze, kwa sababu ule uwahabi ulivyo huwa ukisharudi unawakataa walimu wako wote, ndio kawaida. Lakini Kasim ana nafuu, nadhani hawezi kunikataa, hawezi kunikana, japo kidogo atakuwa alipita darasani kwangu nikamsomesha. Lakini mwenzangu sasa hivi ni mtukufu, na sija pengine ikawa hili ntusi, namuomba anisamehe kusema kwamba na yeye alipita darasani kwangu nikamsomesha, ila wenzake ambao nimewasomesha pamoja watakiri hili kwamba kapita darasani kwangu nikamsomesha.
Bwana Muhammad Idi, rudisha kumbukumbu zako vizuri. Hujawahi kuwa mwalimu wangu, hujanisomesha kitu chochote. Hili nalizungumza si kwa sababu nataka kukataa kwa kuwa amelitangaza au ni aibu. Si aibu. Leo ingekuwa ni kweli ni haki, mimi nasema kwamba kweli ni mwalimu wangu. Kuna watu mimi nikiwaona na mazingatia ni walimu wangu, na sisemi, sioni vibaya kusema huyu ni mwalimu wangu, na wako chini kielimu kuliko yeye. Yaani yeye yuko juu kielimu kuliko hao, lakini nasema huyu mwalimu wangu mimi. Au watu ila walijui huyu mwalimu wangu amenisomesha. Na wauliza, hamlijui hilo? Watu walijua hili. Siku moja palitokea munasaba wa msiba mahali fulani ambao mimi ulikuwa ukinihusu kwa upande fulani, na watu wa Shamsia wakawa wanawahusu ule msiba pia kwa upande fulani, ni mtu wao, na wao wakawa wanasimamia. Akasimama shekhe mmoja katika mashekhe wakubwa kabisa, sina haja kutaja watu, akazungumza. Aliponiona mimi nimeingia, akasema mimi sikai hapa mpaka Abul Fadhil aje azungumze. Shekhe vipi? Akasema uje uzungumze hapa, uzungumze. Ule msiba ulikuwa unihusu, ni jamaa zangu. Akasema hivi, alafu huyu mimi nimemsomesha. Kusema mbele za watu, ni mwanafunzi wetu huyu sisi. Kabla hajakwenda Saudia, mimi niliposimama pale nikasema hivi, ni kweli huyu alinisomesha mwalimu wangu. Waliokuwepo wanajua ni hapa Pongwe lilitokea ile jambo. Huyu kweli mwalimu wangu kanisomesha. Kanisomesha sana tu, si kidogo. Sasa ndio nini alafu? Ndio nini? Ukisha mathalan ukisha kulikubali hilo, yani mimi nikubali kwamba ni kweli Muhammad Idi kanisomesha, alafu ndio nini? Lakini sasa iwe ni kweli, alhamdulillah, walimu wangu wote mimi nimeandika historia yangu. Walimu wangu wote walionisomesha pale Shamsia nimewaandika wote, hakuna hata mmoja nimemwacha. Bali kuna wengine ni marika yangu mimi, walikuwa ni marafiki zangu na nilikuwa nikisoma kwao, si rasmi, lakini nilikuwa wakinisomesha, kwa sababu nilikuwa nina malengo, bado niko safarini, katika safari ya kusoma. Kwa ni lazima nipupie jambo la kusoma, jambo la elimu. Lakini wewe hukuwa mmoja wapo. Labda useme, labda aseme kwamba mimi nilikuwa nikiimba kasida wewe ulikuwa ukiitikia, labda. Lakini yeye aeleze tu kwamba nimekusomesha kitabu fulani, kwa sababu mimi vitabu vyote vya nahwu vyote nimeviorodhesha, nimevisoma, vitabu vya fiqh, vitabu vya tauhidi, sira, vitabu gani, na najua hiki kanasomesha fulani, kanasomesha fulani, kanasomesha fulani, na vyote najua. Yani sikughafilika na akili yangu iko timamu kabisa katika hili. Siku moja niliwahi kumtembelea shekhe mmoja, tuliwahi kufanya ziara mimi na Abu Hashim siku moja, hafidhahullah ta'ala, yani Abdul Qadir Hashim, kwa lengo la kutaka kupeleka nasaha, kwa sababu wao ni jamaa zetu, tunatakiwa tuwalinganie, tuwaambie, tufikishe kile tulichokuwa nacho. Sasa siku moja mimi nilifanya ziara mahali fulani kwa shekhe mmoja ambaye ni mkubwa kuliko yeye, yani kielimu na martaba alionayo, na yeye mwenyewe ajua, sitaki kumtaja kwa leo, akitaka nimtajie huko mbele ndio kumtajia. Yule bwana alipofika pale kumsalimia, akawaambia wanafunzi wake, huyu ndio Sheikh Kasim Mafuta mnamsikia, ndio huyu. Ala, ndio huyu. Wengine walikuwa wanjui. Huyu bwana tulikuwa naye Tamta Shamsia pale, tulikuwa tukikutana katika baadhi ya darasa, tukiingia tukakutana, lakini mimi sikuwahi kumsomesha huyu. Na wakati huo yeye alikuwa mwalimu na watoto wajua yule mwalimu, nikasema huyo mimi sikuwahi kumsomesha. Simenifahamu? Kwa hiyo hilo lipo, tuweza kukutana katika baadhi ya madarasa na baadhi ya watu ni walimu wako, mkasoma nao pamoja.
Wewe mwenyewe ukitaka faida waweza kwenda kwa fulani ukasoma naye ukafanya mudhakara au akakusomesha, ili jambo lipo, lakini si umedidi. Wallahi wa billahi haja kunisomesha hata kitabu kimoja wala harufu moja, wala mimi naye ilikuwa hatujuani hivyo wala tuna urafiki wa hivyo kabisa. Yeye na yake, mimi na yangu. Tulikuja kujuana baadaye. Sasa silikatai hili bwana Muhammad Eid kwa sababu ni aibu kwangu au kwa sababu mimi ni mtukufu sana kama unavyosema, lakini mwenzangu anaweza kulikataa hili kwa sababu mwenzangu sasa ni mtukufu, na inawezekana nikawa nimemtusi na muomba msamaha anisamehe. Wallahi si matusi haya kama ni kweli, lakini kama ni uongo basi waharibu dini yako mwenyewe, na ni uongo. Si kwamba mimi sisomesheki. Wakati huo mimi natafuta elimu, nasoma kwa kila ambaye naona kwamba ana faida. Siku kuja kuwasomea mashekhe, lakini katika mashekhe ambao pale baada ya Shamsia nimesoma kwao nikapata faida, mmoja ni Sheikh Muhammad Ayubu mwenyewe, Allah amsamehe makosa yake na amrehemu. Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa akitusomesha darasa ya asubuhi. Asubuhi kabisa saa 1 kamili kwa darasani. Qur'ani, tafsiri, na mimi nilikuwa na mabuku yangu ya tafsiri mpaka leo niko nayo. Nilikuwa nikiandika fiqhi, nahwu. Kina Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani kutusomesha vitu vingi tu, Riyadhus Salihin tumesoma kwake. Lakini katika watu ambao nimesoma kwao vitabu vingi ni huyu Sheikh Yusuf Subki, huyo ana madarasa yake iko Bunju kule tu Salafia sio ha, yule kanisomesha sana tu sana katika darasa yake baada ya dhuhuri, darasa yake baada ya isha, darasa hizi mbili maana ilikuwa sizikosi mimi katika wakati mgumu, lakini nilikuwa nikiingia. Tumesoma vitu vingi kwake, kina Sheikh Kigoda, Muhammad Khatib na wengineo, na watu waliokuwa katika marika ya chini kina Sheikh Saif Hassan, ni mtu afahamiki lakini kanisomesha mimi sana tu. Mwingine mwalimu wangu alikuwa singine akija mpaka Pongwe hapa, Sururu Zakwani, Allah mrehemu, Sururu Mwarabu maarufu, wote wamenisomesha mimi hao. Siwezi kukataa maarufu na wema wao, bali kuna mtu mmoja simuoni siku hizi aitwa Rashid Kasidi, pia alinisomesha mimi, mwalimu wangu, sijui yuko wapi. Na wengine nimesoma nao na wengine wakawa wananisomesha mimi. Alhamdulillah. Sio wewe, wewe humo. Na sisemi hivi kwa sababu ya inaji. Yeye aniambie tu siku fulani tulikaa chini ya mwembe nikakusomesha nubdha. Si kweli. Kwanza mimi vitabu hivyo wala sikuja visoma tamta. Pale nilisoma kabla Shamsia hiyo hiyo. Kwa sababu mimi kwa Shamsia intimaa yangu takriban miaka 10. Lakini katika walimu wangu na alustadhi Imam Qasim, Allah amuhifadhi, amuongoze katika haki. Ni mwalimu wangu hasa. Watu wote wapongo wajua. Sasa usijinasibu kwa jambo ambalo huna. Man tazayya bima laysa fihi fadhahatuhu shawahidu limtihan.